Kwa msanii kama wewe, ni msanii wa hip hop, umebase zaidi kwenye hip hop, si ndio?
Ndio.
Watu wanaamini kwamba hip hop ndo sauti ya kuwazungumzia watu zaidi mtaani.
Ndio.
Kwa mwaka huu hapa kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na wasanii kutokea Tanzania, kutoka kwa mashabiki kwamba kuna masuala ambayo inabidi myazungumze lakini mmekaa kimya.
Yeah.
Wewe kama msanii, unaona msanii ana nafasi ya kuzungumza kitu gani labda?
Yeah, mi naamini kwamba msanii ni kioo cha jamii, si ndio?
Mm.
Na anafaa kweli kuzungumza, na sio msanii tu, mtu yoyote tu yule ambaye watu wanamwangalia, ambaye ni public figure, anaweza kawa mtangazaji, anaweza kawa mwigizaji, anaweza kawa modo, ana nafasi ya kuwasemea watu, kwa sababu yeye akisema ni rahisi zaidi kuwafikia watu wengine.
Yeah. Mm.
Nafikiri unaona hata msanii akipata shida inakuwaga ni rahisi zaidi yeye kupata msaada, kwa sababu sauti yake inasikika sehemu kubwa.
Mm, mm.
Lakini sasa unaangalia na wewe mwenyewe uko wapi, hicho kitu unachotaka kukisema kinaweza kaleta impact ipi kwenye jamii, si ndio?
Yeah. Okay.
Usalama wako utakuwaje na vitu kama hivyo hapo. Yeah. Ila naamini kabisa kwamba msanii unastahili, na naamini kuna watu tayari tunaona wanajitahidi kuwasemea watu, kina wakazi, kina nani.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Lakini kikubwa kumbe atakuwa ujilinde zaidi maisha yako personal.
Yani hicho kitu unachotaka kukisema unaangalia kitaleta madhara gani kwa jamii na kwako. Then ukishajiridhisha wanakwambia kwamba read the room.
Mm.
Baada ya ukisha kisoma chumba vizuri, sasa umejihakikishia kwamba hali za usalama ni nzuri, sasa unaweza ukazungumza.
Okay. Kwa hiyo mashabiki hawapaswi kuwalaumu wasanii wao kwenye kitu chochote kile. Kila mtu ana mtazamo wake au?
Yeah, kila mtu ana mtazamo wake, kwa sababu hata hao mashabiki pia wana nafasi pia za kuzungumza, na wasiwanyoshee vidole tu wasanii, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao ni public figure pia wana nafasi za kuzungumza.
Mm, mm.
Kuna wasanii naona wanawalaumu sana wasanii wa Bongo Flava, hip hop na nini, lakini kumbuka kuna wasanii wa gospel, kuna waigizaji, kuna wachekeshaji, lakini vidole vinanyoshewa.
Mm, yeah.
Tena sasa hivi wachekeshaji wanaenda viral kuliko hata wasanii wa kuimba.
Mm.
Kwa hiyo tusiwanyoshee sana vidole wasanii, kwa sababu tumekuwa na shuhuda za watu ambao walijaribu kupaza sauti na baadaye tukaona kilichowatokea.
Okay.
Umeona? Na kwa hiyo kuna ile hofu ambayo mtu anakuwa nayo kwamba mimi ni msanii sawa, lakini naweza nikazungumza baadaye nikapata kitu fulani, lakini yeah, kwa hiyo angalia mazingira.
Mm.
Yeah, na sio kwa ubaya.
Basi hapo umeeleweka mzee wangu.
Yep.
Vizuri kabisa.